Siku ya 17 katika siku 40 za maombi.
Hakuna tatizo la kushinda Mungu, hakuna mlima mrefu asiyouweza, hakuna dhoruba asiyotuliza, hakuna huzuni asiyofariji.
Msikilizaji mpendwa, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Biblia katika kitabu cha Zaburi sura ya 119 na ule mstari wa 105, neno la Bwana linasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Msikilizaji mpendwa, je, unakumbuka siku ile ulipomkabidhi Yesu moyo wako na maisha yako? Je, unakumbuka siku ile ambapo mhubiri alilisoma neno la Bwana ukahisi kuchomwa moyo hata ukayatoa maisha yako kwa Bwana? Natamani ukumbuke siku ile ambapo ulichukua Biblia yako ukaisoma, na baada ya kusoma kwa tafakari nyingi moyo wako ukachomwa hata ukahisi mguso wa moja kwa moja kutoka kwa Bwana. Napenda nikukumbushe siku ya leo ya kwamba neno la Mungu lina nguvu. Biblia ni maneno ambayo Mungu mwenyewe aliyaandika kupitia watu wake. Wengi kati ya waandishi wa Biblia hawako hai tena, lakini Mungu aliyewavuvia yu hai hata milele. Katika Biblia mapenzi yake yamefunuliwa. Biblia ni kitabu chenye nguvu, kitabu ambacho kinaweza kuyabadili maisha yako. Msikilizaji, hata hivyo bado tunaonekana kupambana ili kuacha neno la Bwana lifanye kazi katika maisha yetu. Mara nyingi tunageukia kutumaini uwezo wetu wenyewe, akili na ushawishi wetu, badala ya kutumainia ahadi zilizopo kwenye Biblia na kumtegemea muhunzi wa kimbingu, Mungu mwenyewe ambaye aliwavuvia watoto wake kuandika maandiko matakatifu. Je, utamruhusu Mungu akamilishe kazi yake katika maisha yako kupitia neno lake? Je, utatumainia neno lake upya leo? Je, uliamini na utaliruhusu neno lake kufanya kile ambacho alikisema linaweza kufanya? Biblia ina ahadi tele, msikilizaji, ahadi hizo zote ni kwa ajili yako. Na kutia moyo siku ya leo, siku ya 17 katika siku 40 za maombi, amini neno la Bwana. Tumaini katika ahadi ambazo zimeandikwa humo. Ahadi hizo sio za mtu mwingine, ahadi hizo ni zako msikilizaji. Bwana anakupenda, amejifunua kupitia neno lake. Baba mwema, asante kwa sababu ya neno lako. Asante kwa sababu daima umeendelea kusema nasi kupitia maandiko matakatifu. Bwana, nakuomba siku ya leo, ahadi zote ambazo umeziahidi kupitia neno lako zikatimie katika maisha yetu. Bwana, umesema wewe ni mponyaji, tuponye maradhi yetu. Bwana, umesema wewe ni mfariji, fariji huzuni zetu. Bwana, umesema utaonesha njia mahali ambapo hakuna njia. Bwana, mwangalie rafiki yule yuko njia panda. Yesu, muoneshe njia sawa sawa na ahadi yako. Bwana, sambamba na hilo, tunaomba kwa ajili ya marafiki zetu kule Myanmar ambao wana mgogoro na migogoro hiyo imefanya maisha yashindwe kuendelea katika hali iliyo ya kawaida. Bwana, ingilia kati, wasaidie ndugu zetu wale, na kila mahali penye mgogoro ingilia kati, ukatende sawasawa na mapenzi yako. Ndivyo tuombavyo kupitia jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo, amen.
Sababu anabeba uzito.